Ndio vipande ya kaptula wanaanza kama mafahali wawili ambao wanaangaliana na kutishiana hapa.
Anapigwa kulia kushoto hapa huyu Mandonga. Wanyonyi kaanza vizuri, anajitetea Mandonga.
Naam. Alafu kuna vile Mandonga nimemwona mara mbili tatu nikifanya research yangu kwake, huwa akipiga ngumi anakuja nayo kabisa mwili mzima mzima.
Kikuchukua moja anataka kukabe angalau apate kupumua.
Naam, na sasa hivi wanaketi kama mafahali wawili ambao kwa kweli Mandonga anaonekana pia mwepesi wa mkono.
Mandonga makosa yake ni kusahau kuweka guard. Ukiangalia vita vyake vingi amekwenda chini kwa sababu ya kujisahau. Anatupa mbili tatu, anasahau kuweka guard, akipigwa moja tu anakwenda chini.
Na mnaangalia anapiga ile inaitwa orthodox.
Naam.
Mguu wa kushoto huko mbele.
Naam.
Na kwa kweli
Box.
akitupa ngumi kidogo anafunguka sana katika upande wa usoni na kifuani, hamna guard. Sijui tatizo liko wapi ama ni uzoefu ambao hana katika upande wa naam.
Anajitetea huyu Mandonga. Kama nilivyokuambia, anapiga mbili tatu na anakukaba pale pale.
Wajua alikuwa mpiga domu katika magari ambayo yanaitwa Abud Bus kule maeneo ya Morogoro alikozaliwa.
Anachukua kushoto hapa Wanyonyi kutoka kwake Mandonga.
Style ya Mandonga ni very dangerous kwa manake akija hana guard kabisa.
Box.
Na ukipatikana hapo hakuna la zaidi ila machera.
Hapo inakuwa vigumu sana. Unajua pia mashabiki wa Wanyonyi kwa upande mmoja.
Go, break, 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 break. Box.
Naona kama rafiki yako Mandonga sasa atakuwa, naona kama rafiki yako Mandonga atakuwa hata tatizo.
Stop.
Amekungutwa kungutwa hapo kidogo Mandonga,
Box.
kwamba round ikianza akaanza kwa pupa kweli, alafu round ikienda kuisha kidogo unaona ni kama pumzi inamkatikia.
Haya ndio hiyo imeambiwa.
Anajitetea,
Na ni ujanja mdogo tu ambao Wanyonyi akiweza kuustuka basi itakuwa ni advantage nzuri. Anaingiza jabu nzuri, ameguswa Mandonga.
anaguswa hapa.
Anaguswa Mandonga akifungua guard kidogo. Wanyonyi inaonekana mikono yake mepesi.
Break, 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 break.
Sio hivyo tu Kirumba, Wanyonyi pia ukiangalia ana urefu wa mikono, kwa hivyo yeye akitaka anaweza mpigia Mandonga kwa mbali.
Break, break. Box.
Unaona, Mandonga ndiye anamkaribia, lakini hata yeye mwenyewe vile nimekwambia, anajua kwamba Mandonga ni mtu wa raundi 4. Baada ya raundi 4 hataweza. Kwa hivyo utamuona hapa atashikashika mpaka afikie hizo raundi 4, lakini haitakuwa rahisi kwa Mandonga kwenda zaidi ya raundi 4.
Break, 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 break.
Kwa hivyo vile nionavyo, Wanyonyi hatamaliza pigano hili.
Naam, asante sana John Nene. Na tena unajua Karim Mandonga akasema kwamba aliwahusudu sana wale Floyd Mayweather na Mike Tyson.
Ndio mambo yake hapo, anachangamka Mandonga mtu kazi.
Anachangamka kweli kweli Mandonga mtu kazi. Nafikiri Wanyonyi kidogo alipatikana by surprise pale jabu ya kwanza ilipoingia, akienda kuzuia basi makonde makali akaja kama matatu manne.
Kinachomsukuma Mandonga ni kwamba harushi ngumi mbili, anarusha 3, 4, 5, 6 kwa kufuatanisha. Anamkosa hapa, amemgusa hapa Wanyonyi huyu.
Break, break,
Wanyonyi ameguswa na Mandonga hapa,
Unajua ameanza na jabu alafu akazubaa kidogo akapatikana. Na Mandonga akitupa anatupa ngumi 4-5.
box.
mtu kazi.
Ana kweli mtu kazi manake. Huwezi mpata Mandonga akirusha ngumi mbili, anatupa ngumi kwa wingi kwa mara moja. Ukiweza kumkwepa hapo unaweza kupata bahati, lakini ukiangalia sasa hadi sasa basi mimi naona bado katika ratili hakuna yule ameangusha.
Kuwa ni aha, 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 oha, oha, oha.
Go, break,
Mandonga, Mandonga anafungua nyuki.
box.
Mandonga anafungua nyuki hapa. Raundi ya tatu hii. Lakini aliambiwa asianze kwa kasi, manake yeye sema kweli kumaliza zaidi ya raundi 4 huwa si rahisi kwake.
Sasa tuangalie itakuwaje. Mandonga huyu ambaye tunaambiwa alikuwa anafanya kazi ya ukondakta kule Morogoro, na yeye pia kwa mabondia ambao amewafuatilia kwa karibu zaidi, anafurahia mabondia Mike Tyson na Mayweather, hao ndio mabondia wake. Labda anajaribu kucheza kama Tyson ama vipi?
Naona magumi yake mazito mazito sana huyu Mandonga, na anajua kufuatiliza makonde kweli. Lakini hapo kwa Mike Tyson kidogo
Hata wewe zamani ulikuwa unasema unampenda Ronaldinho, lakini ukipewa mpira itakuwa tofauti. Haya.
Naona kidogo kama Mandonga anaongoza katika raundi hii, kwa manake amekuwa na raundi nzuri sana, raundi ya tatu. Mtu Kazi Wanyonyi anapatikana tena.
Mandonga ukimwangalia pia anaonyesha kwamba si kuzungumza peke yake, lakini anarusha vitu vizito vizito.
Mandonga anapiga kweli. Hata sikudhani kama Wanyonyi alitarajia kana kwamba yatakuja makonde mazito kiasi hiki.
Manake ukimtizama Wanyonyi kidogo ampata kuparara hapa, pigwa kushoto.
Naona Sugunyo inaanza kufanya kazi hapa. Kwa manake Karim Mandonga katika orthodox yake
mambo mazuri.
Mambo hadi sasa mambo mazuri kwa upande wa Karim Mandonga. Wajua pia uzani wake pia
Anapokea hapo kulia na kushoto kutoka kwa Wanyonyi.
na uzani wake na left right anapiga combination nzuri tu.
Koso hapa na Wanyonyi. Anaregesha hapa.
Hili ni pigano ambalo kwa kweli likipiga raundi zote itakuwa ni maajabu, manake mabondia wote wawili ukiwaangalia wazito.
Kosa hapa. Mtu Kazi hapa.
Mtu Kazi anafanya kazi kweli. Anaingizwa kwenye kamba kule Wanyonyi.
Wanyonyi ametoshea. Tafikiri yuko kwenye bel ama balo la mashati.
Naona kidogo Wanyonyi ndio alikuwa bingwa Afrika, lakini sasa hivi leo hajacheza kama bingwa Afrika.
Kidogo tunaona ni kama hana mazoezi, lakini tunasema tuangalie raundi zitakwenda ngapi, nani atakayesimama ya wima. Piga hapa kulia na kushoto hapa.
Wanyonyi anacheza ni kana kwamba alikuwa amewekwa kwa friji akatolewa tu akaletwa hapa.
Stop, break.
Ndondi inakuwa ngumu sana kwa Wanyonyi hapa.
Kusema kweli, jinsi Mandonga anacheza, kuna baadhi ya mashabiki wanamshuku, wanasema huyu kweli ni Wanyonyi anacheza hivi. Sasa unajua ndio hali ya mambo ya mchezo wa kulipwa. Leo unazamka kivingine, sio vile watu walikuwa wanafikiria Mandonga, lakini ikifikia sasa naona Mandonga anamvamia kabisa huyu Wanyonyi. Wanyonyi tasema kwa hii raundi amelemewa kabisa na Mandonga. Mandonga mtu kazi. Mashabiki wamefurika hapa hivi kwenye ukumbi huu wa KICC. Tusisahau kwamba hii ni televisheni ya
Mtu Kazi atamaliza kazi ama inakuwa namna gani hapa?
Inaonekana Mandonga anatafuta KO. Mandonga anatafuta KO ya sasa hivi ya mapema.
Amalize kazi. Watu walikuja hapa 11 mpaka saa 7 usiku wamekuwa wakisubiria.
Amepatikana mdomoni asalala. Mandonga anapiga kweli. Mandonga mtu kazi anamfinya ukutani kule kwenye kamba. Inakuwa ni raundi kubwa sana kwa Mandonga, very big round. Tena anapokea tena moja kichwani kushoto safi.
Azidiwa huu Wanyonyi. Sijui kuna ingia nini.
Mandonga Mtu Kazi piga kulia na kushoto hapa. Alafu anamshikilia kama ilivyo desturi. Anakunyanyua, alafu anakushikilia.
Naam.
Ukipoa mori anakuanza tena. Anaitwa Mandonga Mtu Kazi.
Ni mtu kazi kweli, kama ukiona leo Wanyonyi anaona siku ndefu kweli. Imekuwa ni siku ndefu sana. Ni kama sasa iko one sided tuseme.
Tuone kama Wanyonyi atajikomboa ama inakuwa vipi. Sugunyo itatoka ama inakuwa namna gani Kiruba?
Inaonekana Sugunyo sasa. Sugunyo yuko mbele kwa manake hata raundi hii kwa kweli sijaona kazi ambayo ameifanya Wanyonyi, imekuwa yote basi anapokea tu makombora mwenyewe na kuyazuia. Kwa hivyo basi mtu kazi naona yuko mbele na hata anafungua gadi tu, hana wasiwasi kwa manake
Wanyonyi
hakuna response kutoka kwa Wanyonyi.
Wanyonyi ni kama amezidiwa.
Wanyonyi amezidiwa sana. Namuona mameneja na makocha wa Mandonga tayari wameanza kutabasamu. Karim Mandonga anampiga TKO Dan Wanyonyi katika raundi ya 5. Wanyonyi basi kuondoka raundi ya 5. Imesemekana kwamba hawezi kurudi ndani ya ulingo raundi ya 6. Kwa hivyo ushindi unapewa Karim Mandonga Mtu Kazi kwa TKO raundi ya 5.
Kwamba nampiga, hataki anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani mmoja kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale Mandonga Mtu Kazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio Sugunyo tena.
Unawaambia mashabiki umejaa hadi pomoni.
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sapoti yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga Mtu Kazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha msaada kampuni kwa Mandonga Mtu Kazi, na hoteli ya Ma kumpokea Mandonga Mtu Kazi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano imemwangalia Mandonga, ndio maana amenikabidhi kwenye ubalozi. Oya, mtu kazi ni mtu wa kazi, anayekuepesha mdomo. Iko kipindi ya promo, ikiingia ulingo iko fasi ya ngumi, ndio maana ile Sugunyo ikafanya kazi yake. Asanteni sana.